Unajua Gelvas, mimi nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unajua tulichokifanya juzi, kwanza tumeshusha ile morali ya mama kusupport mpira kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu mama anajitolea asilimia nyingi sana kwenye mpira kuwekeza. Na kuwekeza ni kufanya nini? Ni kutengeneza miundombinu ambayo sisi wenyewe tutakuja kuitumia tuonekane na sisi kweli kwenye mpira tumekuwa. Lakini kama unapata matokeo na unafikia stage ya KUNG'OA viti, manake wewe hutaki zile juhudi ambazo zinafanywa kwa makusudi na mama. Kiufupi mimi nachotaka kusema ni kwamba Watanzania tubadilike, kwa sababu mpira huu kila siku tunaona serikali inazidi kuwekeza kwenye mpira, leo kesho, leo kesho. Kama sisi wenyewe tutakuwa tunaweza kushusha zile juhudi ambazo hawa watu watakuwa wanajitolea kwa sababu ya kutengeneza miundombinu, maanake sisi wenyewe tutakuwa tunapenda mazingira yetu yale ya zamani kuliko haya ya sasa hivi, kwa sababu haingii akilini wewe umeshinda unakuja KUNG'OA viti eti kwa sababu Mwarabu aling'oa. Uzuri pale kamera zipo. Mwarabu kang'oa, baadaye anakuja kwenye hesabu, bwana mashabiki wako walifanya vurugu, ameng'oa viti hivi, wanalipa. Lakini wewe unapozidi kung'oa, manake ni kwamba na wewe kulikuwa unatumia tu gepo kwamba ipo siku mimi nataka watu wang'oe pia na mimi ning'oe zaidi. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba huku tunakoenda ni kubaya, kwa sababu sisi wa Tanzania tunaupenda mpira, mimi naliamini hilo. Lakini mpira tunashindwa kujua kwamba mpira una sheria zake. Na wale mashabiki wa Simba wanang'oa vile hawajui kwamba madhara yake ni nini. Inawezekana kesho na kesho kutwa wakafu wakasema mechi inayokuja Simba na Satisfaction hakuna kuingiza mashabiki, au Simba na timu yote inayokuja hapa hakuna kuingiza mashabiki, kwa sababu mashabiki wako wamefanya vurugu. Umeona, hicho ni chanzo kwamba kwa shabiki utakuwa cha kwanza umedhulumu mapato ya timu kwa sababu si hujaingia. Alafu cha pili utakuwa umeshusha ile morali ya wachezaji kwenda kuwasupport kwa sababu si hujafika kuwashangilia. Alafu cha tatu utakuwa mwenyewe pia unadhoofisha miundombinu ambayo sisi kila siku tunaililia, miundombinu kae vizuri, VAR ije tu mpira wetu ukue. Lakini walichokifanya wao wamekosea. Hilo ni swala la Simba. Lakini kwa swala la Yanga, Yanga kule alienda kwa nia ya kwenda kupata pointi tatu, wala sio kwa nia ya kwenda kuangalia eti akirusha ngumi nimrudishie. Ila kwa sababu pointi tatu imekosekana, imepatikana moja, basi vurugu inatokea popote, sio Kongo tu. Unaweza ukawa hata hapo na ukaletoa vurugu, ila kwa sababu kama kichwa chako hakiko makini ukajikuta unagombana na watu. Ila mimi kiufupi ninachotaka nikuambie mkubwa, tulichokifuata Kongo asilimia 50 kimefanikiwa, asilimia 100 tunakuja hapa nyumbani, kwa sababu bado tukiangalia katika kakuleta yetu tuna uwezo tukapata matokeo katika mechi tatu hizi na tukaenda katika hatua inayofuata. Mimi nataka tu kusema kwamba Yanga Afrika turudi, tujipange, tuangalie mechi inayokuja tunajipanga vipi tupate kuleta matokeo. Lakini tukianza kuangalia nje ya uwanja tulifanyiwa nini na sisi tuje tufanye, maana yake tutakuwa tumetoka kwenye nje ya lengo, tumeenda kwenye mambo mengine ambayo kwetu sisi wananchi tutakuwa hatufaidishi.